Ulikuwa ni mtaa wa Kilimahewa. Ni mtaa uliochangamka sana, hasa nyakati za jioni. Kila mtu alikuwa bize wakifanya biashara ndani ya kando ya barabara. Pia kulikuwa na mgahawa mingi sana ya chakula na kila mfanyabiashara alikuwa akipenda kazi yake. Alifanya kila wanavyoweza kufanya. Kijana Romeo alikuwa mgeni maeneo hayo baada ya kuhamia kikazi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Romeo alikuwa mwajiriwa wa jeshi la polisi. Mara nyingi baada ya kutoka kazini alienda mitaa kutembea na kutafuta chakula migahawani, kwa kuwa hakuwa na mtu aliyemwamini na aliyekuwa akiishi naye. Siku moja Romeo alienda kwenye mgahawa mmoja kwa ajili ya kujipatia chakula cha jioni. Wakati anakula alitokea dada mmoja ambaye alionekana kuongea sana, pia alionekana kuongea na kila mtu pale ndani ya mgahawa. Yule msichana alipomuona Romeo alienda na kukaa kwenye meza aliyokuwa kakaa, kisha akamsalimia. Mambo safi, alijibu Romeo huku akimwangalia. Wewe ni mgeni hapa eh? Yule dada aliuliza. Kwani naonekana kama mgeni? Ndiyo, kwa sababu sikufahamu. Ungekuwa mwenyeji lazima ningekuwa na kufahamu. Au mwenzangu unanifahamu? Romeo alitingisha kichwa kisha akasema, hapana, mimi ni mgeni hapa, hakuna ninachofahamu. Sasa ulitaka kukataa? Mimi nafahamu watu wote wanaoishi mtaa huu na mitaa ya jirani pia. Wageni wananitambua kama nilivyo kutambua wewe. Naitwa Mariam almaaruf Mamu, sijui mwenzangu unaitwa nani? Nashukuru kukufahamu Mariam, mimi naitwa Romeo. Nimefurahi kukufahamu pia leo. Imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Acha nikupe mwaliko. Romeo alishangaa sana Mariam, maana alikuwa ni mara ya kwanza kutokana, lakini alikuwa mchangamfu sana. Mariam alitoa kadi na kumpatia kadi ya birthday yangu itafanyika mwezi ujao. Natoa kadi mapema kwa sababu ya michango tofauti tofauti. Naomba uhudhurie kama ukipata muda. Sawa, kwa leo langu ni hilo tu, ila na imani tutaendelea kuonana na kufahamiana zaidi. Baada ya hapo Mariamu aliondoka na kwenda kuendelea kusambaza kadi za mwaliko. Romeo akaendelea kula chakula chake. Alipomaliza aliondoka. Kesho yake baada ya kutoka kazini, Romeo alikuwa akapumzika ndani kwake akiangalia movie. Mara akasikia mlango unagongwa. Na ni nani huyo? Aliuliza, maana hakutegemea kupata mgeni, kwani hakuwa na mazoea na mtu wa aina yoyote yule. Na kwenda kufungua mlango, alishtuka baada ya kumuona Mariamu akiwa kasimama mbele ya mlango wake huku akitabasamu. Wewe umejuaje kama mimi naishi hapa? Sasa hilo ni swali gani? Mwenzio mimi najua kila mtu anapoishi. Romeo akawa kasimama mlangoni anamwangalia. Leo nimetembea sana, unaweza ukanipisha niingie ndani angalau nipumzike kidogo, ninywe hata maji ya kunywa. Romeo alimpisha akaingia ndani na kwenda kukaa kwenye kochi huku akiendelea kukagua ndani. Unaishi mwenyewe hapa ndani? Ndiyo. Hongera, umejitahidi. Mama alikuwa mwongeaji sana, aliuliza maswali mengi Na Romeo alikuwa akijibu kwa ufasaha, lakini haikuwa kero kwa Romeo. Alikuwa anafurahi sana, maana aliona amepata mchangamfu. Walikubaliana kuwa marafiki na Mamu alikuwa akimtembelea mara kwa mara wakiwa wanapiga stori na kuangalia movie pamoja, na walipochukua walitoka pamoja kwenda kuangalia mazingira huko nje. Siku moja Mamu alienda nyumbani kwa Romeo. Natumai leo utakuwa na nafasi, nimekuja kukuchukua nikakutembeze ili ujue mitaa inayotuzunguka. Kwa kuwa Romeo hakuwa na kazi ya kufanya, alikubali. Walitoka na kuzunguka maeneo mengi, alipitishwa kila aina ya vichochoro. Baada ya kumaliza matembezi yao, Romeo alimuomba Mamu kwenda mgahawani wakapate chakula, kisha yeye aende nyumbani kupumzika. Walipomaliza kula chakula, Romeo alishuka njia ya kurudi nyumbani kwake, na Mariamu alikuwa akiendelea kupiga soga pale mgahawani. Tunakuomba Mariamu ujipolee, macho ameshaanza kukutoka sasa. Nimuone mtu anamendea atakuja kuishia huu mtaa, maana wasichana wa huu mtaa na wajua sana na shobo zao. Romeo alipofika karibu na nyumbani kwake, alisikia mziki ukidunda kwa sauti ya juu na mama mmoja akiwa analalamika, kumekucha, muda wa kupumzika. Wengine ndio wanaanza hekaheka zao. Hebu kuweni na adabu na huruma, mtupumzishie majirani. Romeo alimsalimia yule mama, kisha akampita akaingia ndani kwake. Akakaa ndani kwake, lakini hakuwa na utulivu kutokana na ule mdundo wa muziki. Ilimbidi atoke. Alimkuta yule mama akiwa bado kasimama nje huku akiwa kashika kiuno. Samani, kwani hapa kuna sherehe? Sherehe wapi baba? Hawa binti hawana adabu. Tumeongea sana kuhusu kufungulia muziki kwa sauti kama hii ya juu, lakini hawaelewi. Sijui hata nifanye nini. Tunakosa utulivu, wengine wamelala, tumelaza watoto humu ndani. Huu mziki ni mkubwa sana, watu tunashindwa kupumzika. Alitoka mama mwingine na makamo akasema, afadhali uongee baba, hawa mabinti hawasikii hapa, hakuna sherehe yoyote ila uchizi tu umewapata. Romeo alisogea karibu na ule mlango, aligonga kwa muda bila kufunguliwa. Ndipo alipoamua kufungua mlango mpaka mwisho, naye akasimama katikati ya mlango akiwaangalia wanavyocheza, huku na wao walifuatisha kuimba. Walikuwa ni mabinti watatu, walikuwa wamevalia nguo fupi, walicheza muziki huku wakiwa wameshika glasi za vinywaji. Romeo alimfuata huku Tekla alienda kuzima redio, kisha Tekla alimfuata Vanessa pale mlangoni. Kaka vipi? Mbona unavamia tu ndani kwa watu? Tena unaingia ndani bila kupiga hodi? Tekla aliuliza. Nimepiga sana hodi lakini hamkuweza kusikia kwa sababu ya kelele za muziki. Kwa hiyo ndio ukaamua kujiingilia tu ndani kama kwako au kama chooni? Aliuliza Roxana. Nashangaa. Je, ungetukuta tupu ungefanya nini? Mabinti watatu walimchangia kwa kumuuliza maswali mengi na kusema kuwa ni kijana asiyekuwa na adabu. Okay, nimekosa.
Nisameheni, ila naomba mpunguze kelele na sauti ya redio, watu tunataka kupumzika. Roxana na mwenzake waliangaliana na kuanza kucheka. Kwani huyo mtu katoka wapi? Tekla aliuliza. Sijui, ndio kwanza tunamuona leo, wenzake walijibu. Kaka, kila mtu na maisha yake, hivyo tusipangiane maisha. Roxana alienda washa redio na kuweka sauti ya juu zaidi. Romeo aliona hiyo ni dharau. Aliingia na kuenda kuchomoa unyaya kisha akakata kata kutoka. Wakina Vanessa walianza kumshambulia kwa maneno ya kashfa. Wewe kaka, kuna jambo unalitaka kutokana kwetu, lakini bahati mbaya hakuna ambaye amevutiwa na wewe hapa. Namshangaa anavyotushobokea. Romeo alichukizwa na maneno yao ya wale mabinti, lakini hakutaka kujibishana nao. Alitoka huku akiwa anapiga simu sehemu. Wala mabinti watatu walivamia mlango, alafu waliendelea kucheza muziki. Baada ya dakika 20 mlango uligongwa. Safari hii uligongwa kwa fujo. Roxana aliuliza, ndio halo? Alafu akasema, huyo atatuzoea, twendeni tukamchambe mpaka apunguze kihelehele. Wote watatu walienda mlangoni. Walipofungua walistukia baada ya kuwaona wanaume wawili wakiwa wamevalia sare za polisi na Romeo akiwa kasimama nyuma ya wale polisi. Wale mabinti walibaki kwenye mshangao mkubwa, maana hakutegemea kama Romeo angewauzia upolisi. Wewe kaka, umeenda kutuletea polisi? Nyamaza wewe, wote tokeni nje haraka, alisema polisi mmoja. Kwani tumefanya nini? Roxana aliuliza. Hamjui kosa lenu? Basi naomba nichukue simu yangu niwapigie wazazi wangu, alisema Roxana. Hakuna muda kupiga simu, afande alichukua akampumzisheni angalau na sisi tupumzike. Sawa mkuu. Roxana na wenzake walichukuliwa wakapandishwa kwenye gari la polisi na kwenda kuwekwa mahabusu. Roxana alichukizwa sana na kile kitendo cha wao kuwekwa ndani bila kisa. Huu ni uonevu, kwani tumefanya nini kibaya mpaka mtuweke ndani? Binti tulia, alisema afande. Lakini nina haki ya kuhoji ili nijue kisa kosa langu ni lipi. Roxana alijaribu kuongea lakini hakuna askari aliyemjibu. Ikambidi aende kukaa walipokaa wenzake. Kwa hiyo yule mpuuzi anatumia cheo chake kwa kuonea watu wasiokuwa na hatia. Roxana, nyamaza. Mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui hata tutatokaje hapa ndani. Usijali, nikifanikiwa kuwasiliana na wazazi wangu kesho tutatoka. Hatuna kosa kubwa la kufanya tufungiwe humu ndani. Sehemu yenyewe chafu. Roxana aliamini hivyo kwa sababu yeye na binti wa pekee wa mfanya biashara maarufu sana na kwao kuna pesa za kutosha, ila hakuvutiwa na maisha kufungiwa mitaani. Kuwa huru. Baada ya kumaliza chuo aliungana na wenzie wakipandisha apartment wakiishi pamoja huku wakiwa wanafahamu kazi kwenye duka lao la mikate, ambayo hilo duka la mikate lilikuwa linapika mikate, keki, pizza. Wazazi wake hawakupenda binti yao kwenda kuondoka nyumbani kwao.
hasa baba yake, lakini aliweza kuwashawishi na wao walimkubalia na kumpa mtaji kwa ajili ya biashara. Usiku ule ulipita huku wakiwa wanahangaika, hakupata usingizi maana walikuwa wanang'atwa sana na mbu. Kulipokucha, Roxana alijiangalia mwili wake ulijaa vipele kwa ajili ya kung'atwa na mbu. Huu ni upuuzi gani? Ona miili yetu ilivyoharibika. Roxana aliongea kwa hasira huku akinyanyuka na kusogelea mlango wa mahabusu na kuigonga kwa nguvu. Askari mmoja alienda na kuuliza, una shida gani mpaka ugonge mlango kama kichaa? Naomba simu, nataka kutoa taarifa wazazi wangu kuwa nipo hapa, ndugu zetu watakuja kututoa. Askari alisita kidogo kisha akasema, subiri. Akaondoka. Baada ya dakika chache alikuja Romeo akauliza, ni nani anahitaji simu? Mimi hapa, alijibu Roxana. Kumbe ni wewe, una wazazi? Alisema Romeo, na Roxana akajibu huku akitoa tabasamu, hapana, nilishushwa kutoka mbinguni, alijibu Roxana kwa dharau. Romeo alimwangalia alafu akatoa tabasamu la kulazimisha. Sikujua kama wewe ni jeuri kiasi hicho. Huo ni mtazamo wako. Roxana alitaka kuendelea kuongea, Vanessa akamshika mkono na kumsihi anyamaze, asibishane naye. Roxana, shusha jazba, tunatakiwa kuonyesha kunyenyekea ili tutoke hapa. Kabla Roxana hajajibu, Romeo akafungua mlango wa mahabusu huku akisema, nyie wawili tokeni, wewe ulishushwa kutoka mbinguni utaendelea kubaki hapa hapa. Vanessa na Tekla walitoka haraka haraka na Roxana alirudi nyuma huku akimwangalia Romeo kwa hasira. Samahani, tunaomba umsamehe Roxana, alijibu vibaya kwa ajili ya hasira. Vanessa na Tekla walimtetea rafiki yao. Na nyie bado mna hamu ya kuendelea kukaa humu ndani? Hapana, walijibu haraka. Haya, tokeni, kachukueni vitu vyenu, ondokeni. Roxana alienda mpaka mwisho wa ukuta akakaa chini. Hakuwa na wasiwasi, maana alijua taarifa zitafikia wazazi wake kupitia wakina Vanessa. Vanessa na Tekla walitoka nje kituoni wakipiga simu kwa mama yake Roxana, wakampa taarifa za Roxana kuwa kakamatwa, yupo kituo cha polisi. Baada ya mama ya Roxana kupata hizo taarifa, alishtuka sana. Alimfuata mumewe wake sebuleni akamwambia, baba Roxana, mtoto amekamatwa na polisi. Nini? Kwa sababu gani? Sijui, tutaenda kujulia huko huko. Nyanyuka twende. Lakini nina kikao mume wangu. Haiharishi hiyo kikao na binti yetu, muhimu ni nani? Lakini haya yote yanatokana kwa sababu yako. Umemdekeza sana Roxana. Aliruhusu aende kuishi nje ya nyumba. Angekuwa hapa wala isingemtokea ili shida. Huu sio muda wa kulaumiana mume wangu. Mpigie simu mwanasheria wetu amwambie tukutane kituoni. Achana na mwanasheria, tutakuwa hakuna tatizo kubwa. Atakuwa kafanya fujo sehemu au kagombana na wenzie kwa mambo ya kijinga. Wazazi wa Roxana walifika kituo cha polisi. Romeo alikuwa maeneo ya mapokezi. Alipomwona Bwana Paulo alimsalimia kwa uchangamfu, maana ni mtu wanafahamiana sana Na tena karibu sana. Karibu mzee, asante. Naona leo umetutembelea. Kuna tatizo mzee? Binti yangu yupo hapa, nasikia kakamatwa na kawekwa ndani tangia jana jioni. Anaitwa nani? Roxana. Romeo alishtuka kidogo na kuuliza, Roxana ni binti yako? Ndiyo. Sawa, haina shida. Ilitokea kutoelewana kidogo, tukawa tumewakamata, ila ataachiwa. Afande, nenda kamtoe yule binti aliletwa jana. Sawa afande. Afande alienda kumfungulia. Muda ule ule Roxana alitoka akiwa kavaa kikaptula kifupi kilichoota mapajani yake wazi na top iliyoachwa tumbo wazi. Alipowakini wazazi wake, akaanza kushusha topu ili kuziba tumbo lake. Baba yake alimuangalia kwa hasira jinsi alivyokuwa anaenda kuchukua vitu vyake, kisha akasogea pale aliposimama Romeo na baba yake na kumsalimia. Shikamoo baba.